Catherine leo yupo na Kofi anaidai ni ex wake, ila hawa bado wana ukaribu. Aike naye hakuwa mbali, alikuwa jirani tu anawachora kwa mbali. Akampigia akamuuliza yupo wapi, akasema bado yupo bize na mteja. Aike akasema sawa tu, ila huyu ndo mteja mwenyewe kweli. Pia Catherine akapokea ujumbe kwenye simu unaosema, siku njema Cassandra, huyu ni Martha, msaidizi wa Mr. Namdisi. Bosi wangu alitaka kujua kama kesho utapatikana kwa ajili ya kikao, nijulishe mapema hii leo. Catherine hapo akashangilia, huyo ni mteja tayari. Kofi akamuuliza kila kitu kipo sawa? Kathy akamjibu ndiyo, kila kitu kipo sawa. Basi kama kila kitu kipo sawa, fanya kampango basi kamuamala. Catherine akamkata jicho kisha akamwambia sio kwa wakati huu. Aike akawa anajiuliza huyo mtu ni nani na kwa nini yupo na Catherine. Zara kaitwa na Mr. Lulope akawa anamuuliza kwa nini kachelewa kufika kazini. Zara akaomba samahani pale na kuahidi halitojirudia tena kosa kama hilo. Wakati mwingine ukachelewa kazini sitakuwa na msamaha juu yako. Tumeelewana? Hii ni recap ya Band of 5 kipande cha 5 na cha 6. Kama hukuona vipande vya nyuma, rudi kwenye channel kisha nenda sehemu ya playlist, nimekupangia hapo full recap. Hii ni Mswahili TV na mimi ni Clay Mswahili. Kofi sijui kajichanganya wapi leo hapa, kala kamba kila kona, ni mateka yani, na aliyemteka ni Mr. Wole. Kosa lake ni kwamba anamdai kwa miaka 15 sasa na hajalipa deni lake analodaiwa. Na huyo Mr. Wole ni katili kinoma yani, alimjaza kwanza panchi za tumbo kama zote. Kofi anajitetea tu atalipa hela zake siku sio nyingi. Leo mimi kaja kumtembelea rafiki yake huku kazini, akapita Oliver pembeni akamuita, wakajuliana hali pale, akajitambulisha anaitwa Mimi na yupo hapo kumwona rafiki yake ambaye ni Nora. Sasa hilo jina la Nora hapo kwenye hiyo kampuni ni geni kwa kila mtu. Huku Nora huwa anatumia jina la Zara na hakuna anayemjua kwa jina la Nora. Oliver akamwambia hakuna mtu anaitwa Nora hapo, labda kapotea, lakini hapa si ndo Cast Editorial? Ya ndio hapa. Aliniambia anafanya kazi hapa pia. Aha, kama una mawasiliano yake basi mpigie, ila hapa hakuna mtu anaitwa Nora kwa kweli. Mimi akapiga simu lakini ilikuwa haipatikani kabisa. Akaamua tu kuondoka akiwa na maswali mengi kichwani, kwani Nora alimdanganya au vipi? Mpaka usiku mnene bado Zara alikuwa hajaondoka kwenda nyumbani. Alikuwa bado eneo la kazi na alikuwa analia mwenyewe akiwaza hali halisi ya maisha yao ya nyumbani. Mama yake amekuwa mlevi na nini, hakuna amani nyumbani kabisa. Cassandra alikuwa akikatiza akamwona Zara, naye alitaka kuondoka ila akamzuia. Wakakaa chini akamuuliza kwa nini analia. Zara akasema si chochote wala asiwaze kuhusu yeye. Haionekani kama si chochote kwangu Zara. Zara akasema ni mambo ya kibinafsi tu. Cassandra akamuuliza je, ndio sababu iliyopelekea yeye kuchelewa kazini siku ya leo? Ila usijali, haijalishi utapitia mangapi mazito na haijalishi ni kwa kiasi gani atakuumiza. Hakikisha haukati tamaa. Tunaruhusiwa kulia na kujuta, ila haturuhusiwi kukata tamaa. Kidogo Zara akawa karudi kwenye laini, akamshukuru sana Cassandra, kisha wakaagana pale, kila mtu akapita kona yake. Leo Cassandra akakutana na mteja mwingine na alikuwa anamshawishi akubali kufanya nao kazi. Huyo mwamba akamuuliza kwa nini nifanye kazi na nyinyi? Hakuna asiyejua kuwa umekuwa na mwelekeo mbaya sana sokoni na ni kwa muda sasa, na umetamani kujitangaza vyema ila hujafanikiwa, na kwa sasa unataka kufanya kazi na Mr. Judy. Ni kweli utafanya naye kazi, lakini atakutambulisha vyema sokoni? Si kweli. Hapa Kasi Editorial tutakutambulisha vyema na kampuni yako itatambulika na dunia. Ah, hapo huyu mchizi mwenyewe akaona mbona kama kule kwa Mr. Judy anakosea. Akampigia meneja wake simu akamwambia asije akasaini zile karatasi za mkataba wa Mr. Judy, aziweke kwanza pembeni, kisha kuna document Cassandra atamtumia azikague, kisha watakuwa na kikao cha mwisho cha makubaliano. Maongezi yao yakawa yameisha kama hivyo. Biashara siku zote ni sera. Hapa akafanikisha kumnyakua mteja wa Mr. Judy, yaani yule mpinzani wake mkubwa. Akabaki pale mwenyewe fulu shangwe, yani vizuri. Baadaye akiwa nyumbani alikuwa anajaribu kuweka amani na Ivy, maana Ivy kila siku analalamika mama yake anaweka nguvu kubwa kwenye kampuni mpaka anamsahau mwanaye. Akaahidi tu atakuwa anamzingatia na hatomtenga tena na atamweka yeye kipaumbele zaidi kuliko kampuni. Akasimama kutaka kuingia chumbani kwake, lakini akajihisi mwili ni mzito. Ivy akamuuliza, mama, upo salama? Akajibu yupo salama, lakini hayupo salama hata kidogo. Akashindwa kabisa kuendelea kutembea pale. Ivy akabaki anasema, ngoja nimpigie Aike simu. Kipande cha tano cha Band of 5 kinaishia hapa na kipande cha sita kinaanza hospitali ambapo Cassandra baada ya kuzima aliletwa na kupatiwa matibabu. Daktari akawa anamuuliza ni muda gani anakula na ni muda gani anapumzika. Mama akasema yeye ni CEO wa kampuni, kwa hiyo ni lazima tu achelewe kulala. Na kuhusu misosi huwaga anakula lanchi na mara chache sana dina, yaani kwa kifupi azingatii kabisa mambo ya misosi.
Daktari akasema hiyo ni mbaya sana na imemsababishia yeye kupata vidonda vya tumbo, inatakiwa aanze kuzingatia dawa na kula kwa wakati pia. Aike akauliza, je, itagharimu shingapi? Hili si suala la itagharimu nini, ni suala la yeye kuanza kula na kuzingatia dawa. Hakikisha mkeo pia anapata muda wa kutosha wa kupumzika. Cassandra akajibu huyo sio mume wake. Hivyo hivyo wakawa wamemaliza. Sasa wakati wanatoka, mama yake Nora huwaga anafanya usafi hapa kwenye hii hospitali. Alipomuona Cassandra aliogopa sana na kushangaa, ni kama ni mtu anamjua vile, ila tutajua mbele tu, usiwe na haraka. Mida ya jioni, Ivy akiwa anafanya mazoezi, kuna gari ilikuja kwa spidi ikapaki mbele yake. Akashuka yule mpambe wa Mr. Wole, akampa bahasha fulani hivi, kisha akamwambia ampelekee mama yake. Ivy akatoka mbio kwa uoga pale. Nora yupo mezani na mama yake wanakula, lakini hana hamu na mama yake kabisa yani. Mama anasifia chakula, anaongea mwenyewe pale, Nora anamsikiliza tu, asijibu chochote kile. Mama chakula kikampalia, akaanza kukohoa pale. Nora akanyanyuka upesi, akampa mama yake maji. Mama akasema, nilijua hujali tena kuhusu mimi, na kwa nini nisijali kuhusu wewe? Mama akaomba Nora amsamehe kwa jinsi anavyomlea toka mdogo. Hakuna mama anayeweza kumlea mtoto wake kwa jinsi anavyomlea yeye. Amekuwa anakapiga anakafungia nje, hakajali hata kidogo yani, na amekuwa mama mlevi sana, ila anaahidi haitojirudia tena. Nora anajua kabisa kila muda mama yake huwaga anasema hivyo, na baadaye anaangukia tena kunywa pombe. Ivy karudi nyumbani ila ana presha kinoma yani. Akamwonyesha mama yake ile bahasha na ilikuwa na picha zao wenyewe, kumaanisha sasa wamekuwa wakifuatiliwa kwa muda mrefu sana na hao wapambe wa Mr. Wole. Akasema kuna mtu amempa hiyo bahasha wakidai wametumwa na Mr. Wole. Mama akaona asimtie pressure Ivy, akasema ni mtu anawapranki, yani ni utani tu, wala sio issue iliyopo serious. Unadanganya mama, na uona uso wako unavyokuwa nikimtaja Wole, huyo mtu ni nani? Mama akakazia ni utani tu. Ivy akaondoka akiwa analalamika, haiwezekani, lazima kuna kitu hakipo sawa. Ni kweli hii issue hata Catherine inamuumiza sana kichwa. Yeye mwenyewe hajui kiundani Mr. Wole ni nani. Aike ndo anamjua vizuri, akawa anamtafuta kwenye simu pale vizuri, akawa anamtafuta kwenye simu pale. Leo kuna habari mpya na nzuri kuhusu kampuni ya Cast Editorial. Akafika Cassandra pale akawakuta wafanyakazi wake wanabashasha kinoma, yani wamewekwa kwenye magazeti kuwa kampuni ya Cast Editorial imerudi kwenye utawala wake wa mwanzo. Yaani imefanikiwa kuteka baadhi ya watu maarufu kufanya nao kazi, na kila jicho la mfanyabiashara na mtu maarufu lipo juu yao kwa makubwa wanayoyafanya. Cassandra akasema huu ni mwanzo tu wa Cast Editorial. Baada ya kufanikiwa kuirudisha heshima ya Cast Editorial, wajiandae kwa mengi makubwa zaidi. Wakiwa bado wanapongezana, Efe simu yake ikaita pale. Kuna mtu ambaye huwaga anaongea naye chemba. Alipotoka Aike hiyo ishu kama alishtukia vile na akataka kumfuatilia. Huyo Aike ni professional bana, akajua tu hapa lazima kuna kitu sio kizuri. Cassandra na Aike na wenyewe pia wakasogea pembeni, akamwonyesha zile picha alizotumiwa na Mr. Wole. Aike akasema at least Mr. Wole amewapa wiki 2. Huo muda unatosha kabisa kukusanya pesa za kumlipa Mr. Wole na kusimamia kampuni. Ulisema una mteja mwingine, si ndio? Catherine akajibu ndiyo, lakini hana uhakika kama atakuja kufanya nao kazi, maana pia alitaka kufanya kazi na Mr. Judy. Inabidi ufanye bidii sana, sisi ndo tufanye naye kazi. Efe huwaga ni mpambe wa Mr. Judy. Alimuweka pale ili apate taarifa muhimu kuhusu kampuni ya Cast Editorial, lakini tangu amweke dogo hafanyi alichomwagiza. Taarifa anazipata sehemu nyingine tofauti, na pia hizo taarifa za mpinzani wake kurudi kwenye utawala wake zinamuumiza sana kichwa. Efe akawa anajitetea, anasema Cassandra amekuwa msiri sana na hajui ni muda gani anaongea na wateja au ni muda gani amekuwa na kikao. Mzee akalaumu sana, lakini wakati analaumu kuna mikataba mingine alikuwa aingia na mteja mwingine anayeitwa Miss Awoshika. Akapokea ujumbe unaosema Miss Awoshika yupo tayari kufanya kazi na Cast Editorial na wala si Mr. Judy. Hasira zikamjaa mara mbili zaidi, akaondoka akiwa anampiga jicho baya Efe kwa kushindwa kufanya aliyomwagiza. Huko ipo hii kapo Ivy na Oliver, na hapo walikuwa wanaongelea kuhusu huyo mteja mpya ambaye ni Miss Awoshika, huku Ivy akimsifia mama yake kwa kufanikisha kumpata mteja kama Miss Awoshika. Oliver akasema ila sifa zote zinatakiwa ziende kwa mtu mmoja aliyeanzisha haya yote. Hapo Ivy akabadilika, akawa off mood yani, akamuuliza kwa nini jina la Zara limemkaa sana mdomoni mwake, yani kila muda anamtaja. Oliver akamjibu akisema Zara ndiye aliyefanikisha kumpata mteja ambaye kawavuta wengine wote. Ivy akaanza kumfokea pale, kuna kitu kinaendelea kati yenu ambacho mimi sikijui. Oliver kelele, mambo ya kufokeana hayapendi kabisa. Taratibu akanyanyua kwato zake akasepa.
Huko kaja Mimi kwa kina Nora tena bila hata ya odi. Nora mwenyewe akashangaa, wewe Mimi una shida gani? Leo nilikuja uliponiambia unafanya kazi, nikamkuta mmoja wa wafanyakazi wa pale, nikamuuliza kuhusu wewe, lakini ajabu akaniambia hakuna mtu mwenye jina la Nora kwenye kampuni. Wewe unafanya kazi wapi Nora? Nora akasema ni kweli anafanya kazi pale kwenye kampuni ya Cast Editorial, lakini wewe ulikuja wingi ipi? Maana kumetengana, kuna wingi A, kuna wingi B na kuna wingi C. Kwa hiyo wewe unafanya kazi wingi ipi kwani? Nafanya kazi wingi C, ungekuja huko ungenipata. Uongo huo, anamdanganya mwenzie. Kule anatumia jina la Zara, wala hakuna mambo ya wingi A, wingi B wala wingi C. Mimi akawa ameona jarida ambalo Nora kaliandaa, kiukweli lilikuwa zuri sana. Hata Mimi alitoa sifa akisema ni zuri sana na anajivunia rafiki yake. Nora akasema kuna sehemu alitaka kwenda. Wapi tena Nora? Amna, nimeairisha. Ah, Nora ulitaka kwenda out na Oliver, boyfriend to be, au sio bana? Mida ya jioni Ivy kamtafuta Efe, ana shida naye kubwa sana, anataka amsaidie kumchunguza Oliver na Zara, kipi kinaendelea kati yao. Efe akamcheka kishenzi, akamwambia ni matatizo kwenye bustani ya Eden eh? Na hapa ni pale kwenye mgahawa Mimi anapofanyia kazi. Efe anapenda sana kuja hapa. Akamuuliza baada ya kumsaidia yeye atapata kitu gani kama malipo. Kwani wewe unataka nini? Nadhani unajua dhahiri ninachotaka. Ninataka walau tutoke out siku moja tule chakula pamoja. Hivyo tu. Akamsogelea akamwambia, wewe nisikilize, haliwezi kutokea hata miaka buku. Efe anampenda Ivy kinoma na anatamani hata siku moja watoke tu out, ila Ivy mwenyewe miayusho kinoma, anapenda asipopendwa. Basi kama haiwezekani, hata mimi ombi lako siwezi kulifanyia kazi. Sasa hapo ni yeye mwenyewe aamue akubali kusuka au kunyoa. Upande wa huku Catherine mpaka mida ya usiku mwingi alikuwa bado yupo kwenye kampuni, anaumiza kichwa ni kwa namna gani ataweza kulipa pesa za Mr. Wole ambazo Cassandra dada yake aliziiba huko. Aike akawa anamsia zingatie dawa na chakula ili kusudi akili yake ichangamke. Upande wa huku huyu sijui ni Cassandra au ni Catherine, anaambiwa kwenye simu tiketi yake ya ndege ipo tayari, na hapo kashapaki begi lake kabisa kuondoka. Alipofungua mlango akamkuta mpambe wa Mr. Wole. Hello Cassandra, naomba nikupeleke sehemu. Akampiga ngome pale. Kipande cha tano na kipande cha sita kinaishia hapa. Huyu aliyetekwa ni nani? Je, ni Catherine au ni Cassandra? Naomba tukutane katika kipande cha saba. Subiri, usiniambie utaondoka bila kusubscribe jamani. Hilo sio wazo letu bana. Shuka chini, click subscribe, like na uguse alama ya kengele, na muda wote upate burudani zetu. Asante. Hii ni recap ya Band of 5. Ukitaka kuitizama full, link nimekuwekea chini kwenye description hapo. Hii ni Mswahili TV na mimi ni Clay Mswahili.
Mashabiki tuko tayari. Swahili TV sehemu yetu ya furaha. Asante Clay kwa kazi yako ya ajabu. Clay Swahili, endeleza channel yako ya Mswahili TV, tupo pamoja sisi sote ni Waswahili.
Kipande cha saba kinaanza Cassandra akiwa kapigwa kamba, ni mateka yani. Kwa upande wa pili, Kofi alikuwa anakuja, yule mpenzi wake na Catherine. Alipomuona akamuwai, si anamjua, akamuuliza Catherine, unafanya nini huku? Huyu sio Catherine, huyu ni Cassandra. Wenyewe ni mapacha na wamefanana kila kitu. Hata Kofi hakuweza kujua huyo ni nani. Akawa anamwambia nisaidie kutoka hapa. Wakati anamsaidia akaja yule mpambe wa nini kimekuleta? Unapima kina cha bahari kwa miguu? Akaanza kujitetea pale, mara oh, nilikuwa namsalimia. Mara Mr. Wole naye akaja akauliza nini kinaendelea? Na wewe Kofi, na imani umekuja na hela zangu. Akasema hapana, amekuja kuomba kama anaweza kuongezewa muda zaidi wa kulipa hilo deni. Mr. Wole akanyanyua panga pale akamtimua nje mbio. Alipofika nje akasema subiri, huyu niliyemwona ni Kathe wangu au ni Kathe yupi jamani? Akanyanyua simu ampigie kuhakikisha. Kupiga simu ajabu anapokea Catherine. Tena analalamika asimpigie muda wa kazi. Lakini nimekuona ndani huku sasa hivi. Kofi, acha huo upuuzi, sitaki utani. Kathe, si wewe nimekuona humu ndani, inakuwaje unapokea simu? Catherine akamkatia simu pale, akabaki mwenyewe anajiuliza, au yeye ndo anaweuka na mapenzi nini? Mbona kamuona Catherine ndani jamani? Akaamua tu naye kupotezea, akiona labda ni mawazo yake. Mida ya asubuhi Oliver anaingia ofisini pale, Zara akamuita wakasalimiana pale, ila kumbuka Efe alipewa kazi ya kuwafuatilia hawa wawili.
Zara anasema kuna mtu mwingine ambaye wakimpata kwenye next cover baada ya Miss Ninola basi watakuwa wameua kichizi yani. Jina lake ni Mike Abu, mwandishi na mwongozaji wa filamu mdogo na maarufu zaidi Nigeria. Jina kama sio ngeni kwangu. Zara akamwonyesha picha pale. Oliver akasema anamjua sana huyo Mike Abu na amekuwa akimfuatilia kwa muda mrefu sasa. Efe hizo habari alizisikia vizuri na hizo ni pointi. Akamfuata Ivy kutaka kumpa zile taarifa. Akamwambia kuna jambo muhimu sana anataka kumwambia, ila Ivy akasema hataki kusikia lolote kutoka kwa Efe, kwani anamjua vizuri, anataka kumletea mambo za kumtaka. Efe akamjibu, ni kweli unanijua mimi vizuri na mimi nakujua pia. Unajua ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu sisi tunaendana, ila hutaki kukubali. Hata hivyo nina habari kuhusu Zara, nimesikia akiongea na Oliver. Kama hutaki kusikiliza basi nitaondoka. Efe, rudi uketi na kusikiliza. Akaanza kumpa zile taarifa pale. Zara anataka kwenda kumwambia Mr. Lulope kuhusu kumleta director na producer mdogo sana kwenye sanaa ya movie. Jina lake ni Mike Abu. Na kwa nini nijali kuhusu hilo? Unauliza kwa nini? Ukifanikiwa kumpata wewe itakujengea heshima kubwa sana kama ilivyo kwake sasa hivi. Usiniambie bado una hasira na Zara. Ivy hapo akachukua pointi muhimu akaondoka nalo kichwani. Kofi leo amekuja mpaka anapofanyia kazi Catherine. Alipofika akapokelewa na Ivy. Akaanza kumwambia niitie Catherine. Ivy akasema hakuna mtu mwenye jina la Catherine hapo. We msichana, nenda ndani niitie Catherine. Sasa hapo kunakuwa na mkorogano kidogo, maana Catherine huku wanamtambua kwa jina la Cassandra. Hakuna kabisa anayemtambua kwa jina la Catherine. Efe naye akafika, akakuta wanapigizana kelele pale. Akauliza kipi kinaendelea? Huyo mtu kaja hapa mara oh anamtaka Catherine, na nimemwambia hakuna Catherine hapa. Bosi pekee aliyopo hapa anaitwa Cassandra. Basi niitie huyo Cassandra. Efe akamuuliza, mheshimiwa, unamtaka nani hapa? Catherine au Cassandra? Jamaa akabadilika tena, anamtaka huyo huyo Cassandra. Muda huo Catherine naye alikuwa anakuja upande wa huku. Kama unajali usafi wa kinywa na meno yako, watafute Meno Safi. Wenyewe watahakikisha meno yako yanakuwa katika afya bora, na huduma zao ni pamoja na kung'oa meno, kujaza kama jino lako limechimbika, kung'arisha meno yako, kupanga meno yako, kutibu jino linalouma bila kuling'oa kabisa. Pia watakufanyia veneering kuboresha mwonekano wa meno yako. Pia watakupa ushauri kuhusu afya ya kinywa na meno yako. Hospitali ipo Mbezi Magufuli. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana na daktari kupitia namba za simu 0627 34 01 08 au tembelea kurasa zao za Facebook na Instagram @MenoSafiTZ. Unasubiri nini sasa? Acha kumaliza meno yako kwa kuyang'oa. Nenda ukapate tiba ya kudumu, na pia nenda kaboreshe mwonekano wa kinywa na meno yako.